Kweli wamebadilika.
Mikoi, tuachane na hilo.
Ah, hilo nasema tuache nalo eh? Mashabiki Akawabe, mnamuona Singano hilo anasema tuachane nalo.
Unaona Yanga haendi kutoboa kwenye kundi lao?
Ah, tunaachana nalo. Mashabiki watakupa salamu zako.
Unaona Yanga haendi kutoboa kwenye kundi lao?
Hilo Singano tumeshaachana nalo, ila mimi wanasheria wangu ni mashabiki wa Kawabe.
Swali
Watakwenda kulima. Ngoja tumemaliza hiyo issue au nyingine. Hili si umesema tuachane nalo? Mimi nasema mahakimu wa kwenda kuliamua ni watazamaji wa nini? Kawabe.
Mikoi, unataka kusemaje?
Mimi nawachia watu wa Kawabe tu watahukumu.
Umesema Yanga wanaenda kufungwa.
Swali kutoka
Unaamini Yanga hawezi kupita kwenye hili kundi lao?
Yes, hilo naamini.
Mlisema mara kwanza hawezi kushinda mbele ya Waarabu, lakini
Tulisema mara kwanza, lakini hilo naamini. Hakuna adui yako, sote ilivyoandikwa muombe dua njema. Taurati, Injili, Zaburi, Korani imekataza.
kwa hiyo unaombea tu dua mbaya, lakini akifanya vizuri wameshafanya, lakini
Yes, hawafanyi. Ndio imeshaisha ile. Hakuna mwamuzi tena atakuwa na uwezo wa kwenda kukataa goli kama yule. Kila mwamuzi sasa hivi goli safi weka kati.
kwa hiyo kilichowasaidia Yanga ni kukataliwa goli.
Wewe hujui hilo? Au ndo wale wale afuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Ni watu wa Kawabe mna nini?
Na nyie kwa upande wenu bwana, huku Miquissone kaomba kurejea.
Management ya Simba ndio inaweza kuamua na kamati ya usajili ndio inaweza kuamua, kwa sababu sio kuomba tu ndio kurejea.
Ujumbe wake umeuona, lakini baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Petro, pressure akaona imekuwa kubwa sana mitandaoni, akaandika ujumbe, vipi nirudi huko? Natumai ujumbe wa Miquissone
Moja katika sehemu tulivu sana katika vilabu Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Mimi naamini kwa namna ambavyo management za Simba zote zinapokuwa madarakani, namna ambavyo zinavyoenda wachezaji, kila mchezaji kuna muda anajisikia kutaka kuja kuchezea Simba.
Sio kama kaona pengo lake.
Kwa hiyo Luis Miquissone, mimi naamini bado ndoto zake zinamuota kurejea wapi? Simba. Ukiachilia ubora wake, ukiachilia mapenzi yake, lakini pia kinachomshawishi ni maisha, namna ambavyo alivyokuwa anaishi ndani ya Simba Sports. Mpaka hii leo hayupo mchezaji yoyote aliyepitia Simba Sports kwamba hatamani kurejea Simba. Kwa hiyo swala la kurejea Luis, kuto kurejea Simba na taratibu zake, kuna kamati ya usajili itakwenda kuamua.
Ameona pressure.
Ikiona kuna umuhimu Luis Miquissone kurudi, anaweza kurudi, na akiona kwamba hakuna umuhimu,
Ujumbe wake umeutafsiri vipi wewe kama mshabiki wa Simba
bado ana mapenzi makubwa na Simba.
Sio kama kuna pengo lake pale.
Tafsiri ya kwangu mimi, sasa hiyo kama ya kwako, no doubt.
Kuna watu wanasema Mpanzu kashindwa kufiti.
Nasema hivi, tafsiri ya kwangu mimi, ana mapenzi na Simba na ndio maana anataka kurudi. Hivi kuna mtu anaweza kuomba kurejea kwenye kaa la moto?
Wewe uone pale anasema aliamua mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini pale juzi anaona Mpanzu ameshindwa kuamua.
Nimesema hivi, kuna mtu anaweza kuomba kurejea kwenye kaa la moto?
Hapana.
kwenye vita, yani kiujumla? Hakuna mtu anapenda
Kwa hiyo yeye anajua maisha mazuri na raha yako wapi?
kwa nini ametuma ujumbe baada ya kupoteza mchezo wa Petro?
Simba Sports. Hakutuma ujumbe, ameandika, isipokuwa nyinyi mmeamua kwenda kutafsiri kwenye akaunti zake binafsi. Simba ni klabu kubwa brother, na ndio maana tunazungumzia ukubwa wa Simba. Sio yeye tu, wako wachezaji wengine wako uwanjani wanacheza, unaona kabisa nafsi zao wanatamani kurejea Simba Sports.
Shabalala.
Unasema wewe.
Mikoi, CEO wa Simba, kandarasi mpya mwanadada Zubeda Sakuru.
Ni jambo la management ya Simba. Itakuwa ngumu sana kulijadili. Mimi hapo mwanzo nilikuwa namfahamu tu Madam Zubeda kama mwanachama wa Simba, ni mshabiki wa Simba, lakini kwa taaluma yake management ya Simba wakaona kwamba anastahili kuwa CEO wa Simba. Mimi kwangu alifanya kazi kwa mafanikio makubwa kwenye msimu wa kwanza. Huu ndio msimu wa pili ambao tunakwenda naye. Bado pia unaweza kusema amefanya kazi kwa mafanikio makubwa kwa sababu bado timu iko katika group stage. Kwa hiyo kuongezewa mkataba, kuto kuongezewa, bado inabaki katika mikononi mwa management ya Simba. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kusupport.
Mikoi Kisugu.